Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemwelekeza Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda pamoja na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kufika katika Chuo Kikuu cha Mount Meru Arusha na kutafuta ufumbuzi wa deni la shilingi bilioni 3.5 linalolikabili chuo hicho ili kutafuta ufumbuzi wa deni hilo na kuepusha kupigwa mnada kwa taasisi hiyo. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo katika hafla ya kumsimika Askofu msimamizi mkuu wa makanisa ya Baptisti Tanzania, Askofu Arnold Manase, ambapo Waziri Mkuu amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za dini kwani zina mchango mkubwa wa maendeleo.
Chuo sasa kina madeni makubwa kwa wafanyakazi, serikali, wazabuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tupo kwenye ibada hii maalum na wewe ni kiongozi wetu. Tunaleta kilio hiki kwako kwamba chuo hiki ndio urithi wa historia wa Kanisa la Baptisti Tanzania na jamii ya Watanzania. Tunaiomba serikali yako isaidie kanisa hili kukiuisha kwa upya chuo hiki ili kisimame tena na kurejesha huduma zake. Chuo hiki kina miundo mbinu ya kutosha, rasilimali, majengo yenye madarasa ya kutosha, maabara, maktaba, mabweni, nyumba za walimu. Kwa hiyo hivi vyote vinafanya chuo hiki kuwa na sifa. Aidha, kwa kifupi, mgeni rasmi, baada ya matukio hayo yaliyojitokeza, chuo hiki kilifungwa na kikaleta anguko kubwa, si tu kwa watu wa kanisa, lakini kwa jamii hii, kwa kuwa chuo hiki kina uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 2500. Na katika hali hiyo ambayo tuliambiwa tuboreshe chuo hiki na baadaye tuliongeza maprofesa, tulifungiwa tukiwa tumekamilisha maandalizi kwa 90%. Sasa mzigo huu umeturejea sisi kama kanisa. Tunaiomba serikali hii sikivu na ambayo imeonyesha kwa vitendo hasa kufufua na kuruhusu taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine zilisimama. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwa mtendaji mkuu wa serikali, mtusaidie kwa kuwa sasa haya yote yanatukabili. Hata tungesema kutatua kama kanisa, si swala la kutatua kwa siku moja au mbili. Tunaleta kilio chetu hiki kwa kuwa chuo hiki kilikuwa kina wafanyakazi mamia, maelfu ya wanafunzi, na kwa mkoa wetu wa Arusha chuo hiki kimesaidia mambo mengi, lakini pia wafanyabiashara, watu wa bodaboda, watu wa chakula, benki. Kwa hiyo hakikupiga kanisa pekee, kimepiga mkoa wetu wa Arusha, lakini pia sehemu ya nchi hii, kwa kuwa tulikuwa tunapokea wanafunzi katika maeneo mbalimbali. Tunakusihi sana kwamba uwepo wako huu inaweza ikaleta mabadiliko.
Hata hivyo, nimekusikia Baba Askofu Mkuu. Ombi lako ni kuomba kurudisha hadhi yake ya kupokea wanafunzi wengi, lakini pia kupitia ufunguaji huo wale wote walikuwa wananufaika na uwepo wa chuo hiki waendelee kunufaika. Umewataja waajiriwa, wafanyabiashara wadogo wadogo, bodaboda, kusafirisha wanafunzi hapa na huko, lakini mji wetu hapa ulichangamka sana, lakini sasa umetulia tulia kwa sababu hakuna mzunguko wa fedha mzuri. Ninamwelekeza waziri wa elimu na wataalamu wake wa TCU waje hapa wakae pamoja na uongozi, waone namna ya kukwamua mkwamo huu, hasa ikizingatiwa kuwa chuo hiki kina miundombinu bora na ya kutosha. Nimeona kutoka huko, nilikuwa nachungulia mabweni, naona nyumba za lecturers. Na chuo hiki kina uwezo wa kuhudumia wanafunzi mpaka 4000. Kitatoa nafasi za watoto wa Kitanzania wa hali zote kuja kusoma hapa. Kwa hiyo Baba Askofu, katika hili, hebu moyo wako leo utulie kwenye damu. Ombi lako la tatu kuhusu kuondoa riba na adhabu kwa chuo, nalo nalibeba. Na nitamwagiza pia waziri wa fedha na mipango aelekeze wataalamu wake kukaa na chuo kutafuta suluhu ya kadhia hiyo. Tunafanya haya yote Kwa kuzingatia maslahi ya pande zote mbili, kwani huduma wanazozitoa zimekuwa zinajidhihirisha kwenye jitihada za serikali na kuwahudumia wananchi. Maagizo yangu haya ni kwa sababu tunatambua nia njema na huwa namsikia matamanio yani alionayo rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kufanya kila kitu kiende katika mazingira rahisi na yaliyo bora.
Ana msimamo na ni mtu amenyooka sana. Sasa hapo ndio kidogo napata wasiwasi, maanake mimi nimekaa muda mfupi, lakini namfahamu. Ni mtu anaweza kukufuata ofisini, mkuu wa mkoa ofisini kwako, lakini akanyoosha mambo na akakwambia, mkuu wa mkoa, hili ndio linavyotakiwa liwe.
Ninaitwa Elizabeth Ndagi, ni mama mchungaji, pia nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii.
Umuhimu wa chuo hiki kwa sababu ni moja ya hazina tulizo nazo. Tulikuwa tumeugua na sumu na Askofu Manase kwa miaka, kuombea na serikali yetu, na imani sasa limefikia hatua muhimu na sisi sote ombeni na wala msiache.
Ninamshukuru Mungu, sina cha kusema zaidi ya furaha nilionayo, kwa sababu nakumbuka waandishi wa habari mlikuja hapa na nilikuwa nikilia sana kwa ajili ya chuo hiki, na Mungu amenisikia. Matamko aliyotamka Waziri Mkuu yametupa tumaini na tunajivuna kwamba tuna viongozi wasikivu na wanaotujali.
Jambo la tatu, Baba Askofu Manase, uongozi ni uwakili.
Naitwa Lambert Hassan Junior, mkuu wa kitengo cha itifaki ya Baba Askofu au mwangalizi mkuu wa makanisa ya Baptisti Tanzania. Siku ya leo imekuwa siku ya baraka sana kwetu kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweza kujibu kilio cha kanisa la Wabaptisti wa Tanzania, hasa baada ya chuo chake cha Mount Meru kufungwa, lakini sasa ameitaka serikali yake kukaa kutuma wataalamu wake kuja kukaa na dhehebu la Wabaptisti wa Tanzania kuangalia jinsi gani wanaweza wakatatua na chuo kuanza tena kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania.